Hii ni tarehe 30 Januari, ni easy small, yani tuseme cozy, yani wanasema napenda vitu cozy, intimate, ni one on one shows ambazo tumeanza rasmi, tulianza mwaka 2015 kama sijakosea, pale Hyatt Regency. Nilikuwaga kama A Moment with Mad Ice. COVID ilivyofika, baada ya nadhani kipindi hicho tukasitisha kufanya hiyo kitu, but it was always once a year. Alafu watu wanakuja, tunakaa, tunaongea, tunapiga mziki. So this time tumeamua kwamba itabidi iendelee, na kama ukiangalia last time nimefanya Finland ilikuwa ni tarehe 12 nafikiri Feb last year, An Evening with Mad Ice Helsinki. Sasa tunafanya Dar es Salaam edition na kuna ya Kampala edition ambayo itakuwepo nadhani May, and then Nairobi pia wame request, so kwa itakuwa inafanyika tuseme yearly na unafanya at least all these cities, kwamba kwa sababu I'm an East African guy, ina maana Dar es Salaam tunaingia Kampala, Nairobi, nikiwezekana pia tutafanya na Kigali. Tickets ziko available online ye Instagram, ukiangalia pale kuna Instagram account, kuna ticket, kuna links buy kwamba tickets online za Mad Ice, ama kuna website pia ya kwangu madicemusic.com, na different links zinakuwa pale kwenye bio, lakini hivi inavyokuwa na post ziko pale kwamba kuna link inakuwepo ambapo unaweza kununua ticket online, lakini they are limited tickets kwa sababu ni limited seating. This time tumesema ni limited seating kwa sababu watu hawajaniona kwa muda mrefu. Hatukutaka tuanze na kitu kikubwa sana. Yes, the event kwa just the event as it is, it's a big thing, but at the same, lakini hatukutaka yale maandalizi yawe makubwa sana. So kwa hiyo ni limited sitting. Tunaimba kama una uwezo wa kuimba, microphone itakuwepo pia kwa ajili yako msikilizaji ama shabiki ambaye amependa nyimbo. So that's how it is. Na hii concept ilianzaga miaka ya nyuma sana Arusha. I did an event in Arusha which was semi acoustic, and what we did was like, kwa nini tusipitishe microphone kwa wale ambao wamekaa? Ilikuwa pale Njiro. So and they were like, yeah, that would be a good idea. People ask you questions? And I was like, yes, of course. And that was more like the birth of the idea. Yani ilianzia hapo taratibu, nikakaa kimya, nikasema no, I'll refine it. So kwa hiyo every evening with Mad Ice it is more kama hivyo unavyoniona, na una uwezo wa kuuliza maswali, wimbo siuelewi, unaweza kutufafanulia kidogo. So kwa hiyo that's how it is. Ni live, it's a full band, tunapiga live, watu wa enjoy. Na actually that's the, I think the beauty of the evening, kwamba yani wimbo na uwezo wa kusimamisha katikati. Uzuri wa live ni kwamba wimbo wa dakika 4 tunaupiga hata kwa dakika 20, tuna enjoy, tunarudi hapa, nimemaanisha hiki, kama nimeweka kwenye lugha ya kigeni, ambapo wengine wanauliza sana especially Wange kwamba ni ya Kiganda ama Omaria, kuna Kiganda pale, siku nyimbo kama hizo. Lakini kuna nyimbo nyingine ambazo mtu anakaa nasikiliza maneno anayosema Kiswahili lakini sielewi, labda kuna hidden meaning. Kwa hiyo tunakaa tunakuwa at least tunawasiliana, it's a one on one. Kuanzia 2004 tuseme, wakati nimeenda kule, it was always live na semi tuseme live, lakini kwa sizipendi semi live na kulimit na kuwa na back tape ambaye na instrumental, alafu nakuwa labda na vocalist kwenye stage ambayo, lakini sasa we are limited kwenye ile instrumental, ikiisha imeisha. Inakuwa kwangu hainipi uhuru napokuwa kwenye stage. So kwa hiyo lakini kuanzia hiyo miaka yote nafanya live. Yani tuseme kabla hamjanijua nilikuwa nikipiga kwenye band hapa Dar es Salaam, kwenye hotels, tunaimba hizi nyimbo zote covers live. Nilikuwa nikifanya kazi na Africa, nilikuwa ni African Beat ya marehemu nani, Mafumu Bilal. Mimi nilikuwa lead singer wake kipindi fulani. Haya miaka yote ambayo nimekuja napiga live hapa, kuna wale ambao wamezoea kupiga na mimi na ni wanamuziki wazuri sana. So wengine ni wageni, so kwa tunaenda kufanya mazoezi, lakini already wanasikiliza nyimbo, wameshazipitia, wanafahamu nyimbo, tunaenda ni kupolish tu, alafu tuwe tayari kwa ajili ya tarehe 30. Nilipomaliza sekondari ile nime drop out mimi kidato cha 4, sikumaliza hata hiyo. Nilikuwa nataka kufanya muziki tu. Sasa ile kuvutana na The Guardians ambao nilikuwa niko nao, nasema huyu jamaa amekuwa malaya, ni muuni, wanawaambia wazazi huku biashara nyingine. Mimi niko kwa sababu mawasiliano yakawa nadhani, nakumbuka the specific moment ambayo nifanye nitake kuja Tanzania ni ile ajali ya MV Bukoba. Ilipotokea unasikia sasa, nikasema si mama alikuwa amesema anasafiri kuja huku kuniona.
Sasa imetokaje? Labda alikuwa humo. Sasa nilikuwa sina mawasiliano mazuri. Sasa mimi nataka kuja kumuona mama. Nikatafuta namna yote, nikaja nikarudi Mwanza, nikafika pale, stayed for a while, nikaonana nao, in the end nikaungana na wazazi. Lakini ilivyofika tulikuwa ni maisha ambayo unasema ni ya kujitafuta. So tulikuwa tunakaa Lamadi. Sasa tukawa kuna sehemu yeye alikuwa amependelea Lamadi. Alikuwa anasema hiki kisehemu mimi nakipenda sana. Alafu na mara nyingi gari akishusha Bunda mzigo anakuja na Lamadi. So kwa hiyo na mimi nilipofika niwafikie, nikafikia pale. Sasa jamaa mmoja alikuwa na kishule chake Mwanza, girlfriend wake nadhani ndio nakumbuka for the first time kwa rafiki yake na mama. Ndio akanikuta siku moja, she's like, "Hauongei nani Kiswahili sana, you use a lot of English. I should connect you to my boyfriend." Akaja mshikaji akaniambia, bibi akaniambia ni, alafu nakusikia unavyoongea na shule yangu vipi, kama unaweza twende. Nikamwambia no problem. Ndio nikarudi Mwanza sasa. Wazazi nikaacha Lamadi, mimi nikakaa Mwanza pale, nikaanza sasa kufundisha hawa watoto, tunawafundisha chekechea, tunawafundisha Kiingereza, ndio nakuta ni Mwalimu Ahmed. Mpaka sasa hivi kuna vijana Mwanza wananijua kama Mwalimu Ahmed. So kwa hiyo nikakaa pale, at the end of the day weekend naenda Capricabana kupasha kidogo, naomba microphone bwana. Wanakuangalia huyu jamaa mbona alivyokaa, mbona hajakaa kama msanii. Alikuwa anavaa suspenders, mokasini yangu, yani kuna boot fulani nyeusi ina shine. Unakuja pale, wanakuangalia. Only the day waliponiruhusu kuingia kwenye kushika microphone, leo huyu sio mwalimu huyu. Exactly, wakaja wakaanza, huyu mwanajeshi bwana wa raga huyo, raga soja. Basi nikawa nakimbizana nao, tukaanza kuwa marafiki nini, kila hawa kina Jango man, Jita man. Sasa akajua huyu jamaa, lakini walikuwa hawajui kwamba, yani wanajua okay, huyu jamaa anaimba. Mostly walikuwa wanajua raga, lakini hakujua uwezo wa. Sasa mimi kwa siwaonyeshi more. Yani kwa anasema si ni raga hapa, twende raga basi. Unaona? So that's how I started. Mdogo mdogo, and then at the end of the day nimejikuta nakimbizana hapa na pale. Nimekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam nimeanza na vijana hapa Kinondoni. I was a youth coordinator chini ya Jin Media ambaye alikuwa ni ya Mama Sango Kipozi. So I stayed hapo, sikuanza na muziki straight away. Lakini nikawa Marimba Studios as an apprentice pale chini ya Richard Mloka kujifunza sound engineering. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa na set up band zote zikija pale, mimi ndio na set up. Akiwa yeye ndio session yake ya kurekodi kwaya zinazotokeaga sijui wapi huko Mbeya nini, nimekuwa na record. I record them, kila kitu nilikuwa najifunza. Unaona? And then until one day nikakutana na Kameta. So Kameta alikuja anatafuta mwanamuziki. So alikuwa anaimba pale, anapiga kinanda naimba, ile walihitaji mwanamuziki, walihitaji singer. Akaja akamwambia Richard. Richard akaniambia, oya, nenda upite pale uangalie, wanahitaji mwanamuziki, si wewe unaweza kuimba? Nikamwambia ndio, nenda. I went pale nikaimba, and that was it. Tukaanza mimi na Kameta, tukaanza kupiga pamoja, anapiga kinanda anaimba. Yule unajua yule jamaa nakumbuka alikuwa kipindi fulani ya Ujerumani miaka ya nyuma, akawa anakuja amerudi na nani yake vile, na ndio akapata na production kit yake ambayo ameanza kumproduce Mr Nice. So kwa hiyo sisi tuko naye pale na keyboard yake unaimba, lakini ndio haya mambo ya nasemaga ni magumashi. Tukimaliza tunatembea kwa mguu, anabeba keyboard yake, tunatembea, tunapita Selander Bridge huko usiku. Nauli hatuna na vyombo vyetu, huyo anabeba kinanda chake, tunayo anasaidia hapo kichwa chetu, tunatembea tunarudi Kinondoni hivyo hivyo, but it was fun. It was always beautiful. Those are memories ambazo kila nikikumbuka huwa nafurahia na nacheka sana. So nikaanza hivyo hivyo, nikaanza kutafuta kidogo kidogo sehemu nyingine za kuimba, kwa sababu pale tulitoka, alafu akapata contact nyingine kwa kuna kisehemu kwa cha Waitaliano, alafu mimi nikawa naendelea na studio kule Marimba all the time, ndio nikaja nikapata sasa kwa Mfumu Bilalo. Lakini at the same time nilikuwa niko busy na vijana, nilivyoona kwamba sina muda wa vijana as a youth coordinator, nikamwambia mama, tafuteni youth coordinator mwingine, mimi naendeleza swala la at least kujifunza studio na pia muziki. So that same time naandika muziki wangu. Sababu mimi sikuingia kufanya covers ili nibaki pale. Wengi wanajiuliza ulitokaje, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya zile covers wanashindwa kutoka. Hata nakumbuka jamaa mmoja aliniuliza siku moja, ananiambia, kaka, ulifanyaje? Swala la kuwa unapata hapa hela hapa hapa hapa, watu inawa kama inawa they get comfortable, wanataka kutoa, lakini at the end of the day, kumbuka shughuli yetu ni ngumu, you need money to finance kila kitu. Kama hauna mtu ambaye ameona kipaji chako na kuweka hela pale, sasa mtu anakaa anasema, hebu niende pale kwanza kidogo nipige, narudi kupiga kidogo. Sasa ile process it stays.
Unfortunately, na kuna vipaji vingi ambavyo vimekaa pale, lakini wanaishia hapo, si kwa ubaya, but that's how life is. Unaona? So kwa hiyo nikipata muda sometimes ikiwepo, naenda nawatembelea vijana. Nawaangalia, sema amekuja bwana. Yeah, ndio kama the Tanzanite Band nakumbuka wote wamekaa miaka mingi wanajitahidi kurekodi nyimbo zao, lakini for some reason no. Mtu anataka kwenda solo but anarudi kule kule. Weekend utapiga hapa, weekend hii utapiga hapa, kesho kutu unapiga hapa. Msanii kama mimi wa kawaida, we don't have those shows. So kwa hiyo naona ile kitu na yenyewe na namna inavyo affect. Sasa mimi lengo langu nilikuwa najua kwamba sikai hapa. Hii ni njia, it's a way, it's a means to get to some, you know, to this place. Nimekutana naye mwaka 2000 kama sijakosea. Tumekutana pale Mnazi Mmoja, alikuwa busy, jamaa anakuwa fully booked. So kwa hiyo hatukuweza kurekodi, tukaenda kwa Bongo Records. Brother John kapata appointment, tukaenda pale. Nakumbuka sijui, nadhani the first time mimi nilichukia kwenda pale. Sasa mimi nilikuwa sijui, mimi au sielewi. Kama umeniambia njoo muda fulani, nitafika huo muda. Na tutakaa kwenye gate, sijui wakichungulia yule mlinzi anakuambia ondokeni, hayupo, ama amesema rudini baadaye. Sasa tumesema hivi. Basi mimi nawaambia kaka John, turudi kwa Mika huko bwana. But anyway, that's Mika. Kumbe ile the short time tumekutana na Mika Mwamba, it created a certain impact. Baada ya ile nadhani 2001 nimerudi Dar es Salaam na kuja kukutana naye nadhani kitu kama Novemba ama kitu kama hicho kama sijakosea, ama 2001 labda mwanzoni, not sorry, 2002 mwanzoni ndio nakuja kukutana tena na Mika Mwamba, nataka ku record hapo natoka kwa sababu 2001, yes, nzima yote 2001 nilikuwa marimba nafanya mimi just zile nani kujifunza. Nakumbuka kipindi hicho ile ni studio ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini haikuwa na production ambazo zina hits. So nikaenda pale Hugo House, nimkuta pale walikuwa wamekaa wanakula, nimekuja na njia yangu, tunatembea, unatoka Ilala kwa mguu, salimia, walikuwa wanakula, naangalia dada, nasema ha, na mimi hapa ningepata kidogo ingekuwa safi, lakini naambia mimi nimekuja nataka kuimba, I need your help. Ah, mimi nakukumbuka wewe, wewe ndio jamani ongea Kiingereza sana. Nikamwambia ya. Ananiambia niimbie. Asema du, haya. Hawa wanadamu mbona wa maajabu, hata marafiki ni wanafiki, mkiwa wote ni rafiki zako, ukiwapa mgongo ndiye adui zako. Rudi kesho. Nilikuwa na njaa ndugu yangu, lakini toka pale sisikii njaa. Mika Mwamba ameniambia rudi kesho. Kazi ikiwa imeenda taratibu taratibu taratibu, Mika Mwamba akawa ameconcentrate kwangu. Alikuwa na wasanii wengine, lakini tulikuwa tumeclick. Kaanza kuna nyimbo nyingine ndio haya, tukaanza yani kuchapisha nyimbo hapo nani sijui 2003 tunaanza January Feb nini, nakuja na Baby Girl. Nampigia wewe, anambia nina chorus hapa nzuri kishenzi na verse. Ananiambia uko wapi? Nikaambia niko hapa Kinondoni ila nakuja. Ananiambia njoo studio. Nimefika tu, alivyoisikia akaniambia hii this is it. Ananiambia hivyo this is it, hebu tutengeneze. Tunapiga kama dancehall dancehall. Nikamwambia yeye. Na tumeanza ile original version ya Baby Girl ni kama dancehall. Basi imetoka. And